TAYAC haibagui. TAYAC ipo kuweza kugusa makundi yote katika jamii, watoto wenye ulemavu na hata ambao wako katika hali ya kawaida. Na tunashukuru kwamba kuna taasisi ambazo tayari zimeshaonyesha nia ya kuweza kushirikiana na sisi ili tuweze kuweka hiyo kategori maalum kwa ajili ya walemavu. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi, kwa kwenye mashindano yetu ya siku za usoni yanayokuja, tunaweza tukawa sasa tumefikia level ya kuweza kuwahusisha watu wenye mahitaji maalum. Mimi naweza nikasema kwamba bado mwitikio ni mdogo. Japokuwa kweli tumejitahidi kutengeneza hiyo hamasa na kuna wazazi kweli wameshaanza kuonyesha nia, lakini bado kiwango naweza nikasema ni cha chini sana. Kwa nini? Kwa sababu vijana wengi wapo, sio kama watoto hawapo, wapo na wengi wanapenda michezo, wanapenda mazoezi, lakini inahitaji tu pia sapoti ya mzazi. Na tunapoongelea sapoti ya mzazi ni ile kujali, kutenga muda na kusema kwamba mwanangu huyu nikampeleke kwenye sehemu ya mazoezi au nimtafutie mwalimu ambaye huyu mwalimu anaweza akalea hichi kipaji alichokuwepo nacho. Na vipaji vinatengenezwa. Sawa, kuna mtoto anaweza akawa amezaliwa nacho, lakini utajuaje kama hautaweza kumexpose au kumpeleka katika mazingira ambayo yatafanya uweze kuona kipaji cha ule mtoto? Kwa hiyo mimi ni wape tu ushauri wazazi na kuambia kwamba usikubali mtoto akakaa tu pale nyumbani bure bila kujishughulisha na chochote. Sawa, atajishughulisha na shughuli za nyumbani, lakini si vibaya pia ukampeleka kwenye program za michezo kama hizi. Sisi kama TAYAC tuna klabu maalum kabisa ambayo tunachukua watoto kuanzia miaka 6 mpaka miaka 20. Kwa hiyo kama una mtoto na unatamani aweze kuja ile tu kuchangamana na wenzake, kuanza kujifunza basics ndogo ndogo za mazoezi za kujiweka fit, mtoto utamuona kama ni ana kipaji au kama ana uwezo wa tofauti utauona. Okay, tunashukuru tumeweza kupata wadhamini sponsors ambao wamekuwa wakitembea na sisi tangia tumeanza, na kuna wengine wanaendelea kuongezeka, Na wadhamini ambao tumekuwa tukifanya nao kazi bega kwa bega kuanzia tumeanza mpaka sasa hivi ni Coca-Cola ambao ni Bonite Bottlers, ambao na wao kwa kweli wametusupport kwa vitu vingi sana. Wametoa motisha, wametoa zawadi nyingi kwa watoto ikiwepo mipira ya basketball, mipira ya football, wametoa kanga nzuri tu. Kwa hiyo vitu tunawashukuru kwa kweli Coca-Cola kwa ajili ya support yao. Kampuni nyingine ambayo imetusaidia kwa ukaribu ndio hao Moyo Specialized Clinic ambao nao wamekuwepo kuanzia event zetu zote au tumeendelea kutembea nao na huduma zao ni nzuri, wanajali vijana na wanajali pia afya ya watoto na kuwatakia mema katika vipaji vyao au michezo ya riadha. Mdau wetu mwingine ni huyo Bond Security ambaye naye pia event zetu zote ametembea na sisi kuhakikisha kwamba kuna usalama, askari wake wa kutosha walikuwepo, wanakuwepo katika event zetu zote kuhakikisha kwamba event inakuwa iko vizuri na ya amani. Sponsor wetu mwingine ni Arusha Jambo Houses. Huyu pia ameweza kukarimu wageni ambao wamekuwa tukiwaalika na wakifika kwenye eventi zetu, basi yeye amekuwa akiwapokea na kuhakikisha kwamba anawapatia maradhi bora kabisa kipindi chote cha maandalizi mpaka kufikia ile kilele cha mashindano. Mdhamini wetu mwingine ni NHIF. NHIF amekuwa pamoja na sisi katika eventi mbili, eventi zilizopita, na yeye pia amekuwa ni mdau kwa sababu ameonyesha kujali afya ya watoto, na ndio maana pia hata kadi, kuna watu ambao sasa hivi wana bima za afya ambazo zimetolewa na NHIF. Tuna mdau wetu mwingine mkubwa ni Vodacom Tanzania ambaye pia naye ametambua umuhimu wa hizi michezo ya watoto na vijana, naye akaona hapana, acha aweze kutuunga mkono na kuweza kusapoti hizi jitihada ambazo tunafanya. Wadau wengine ni A to Z ambaye pia naye alituvalisha katika event zetu mbili zilizopita. Tuliweza kuvishwa t-shirt nzuri, hata hii nilovaa hii ni t-shirt ya A to Z, kuhakikisha kwamba kweli ma officials na wale wasimamizi wa event kwamba wameweza pia kuvaa vizuri. Kwa hiyo pia tunathamini na kuenzi support yao. Wadau wengine ni Bumaco Insurance. Bumaco Insurance wao ni partner wetu mkubwa sana kwenye masuala ya bima. Amehakikisha kwamba event zetu zote zimekuwa covered na bima, kwamba jambo lolote likitokea ina maana kwamba tuna uhakika. Of course hatutegemei yatokee, Lakini ile kama kiusalama, event zetu zote ziko insured na Bumaco Insurance. Na tuna wadau wengine binafsi wadogo wadogo ambao pia wametembea na sisi kwa muda mrefu kama Supreme Auto Upgrade, kuna HD Printing Solution ambaye naye amekuwa mdau kwa sababu pia naye amejali afya za watoto kwa kutoa chupa nzuri za maji, amewagaia pia watoto zile chupa bure wale ambao walikuwa ni washindi. Alituletea pia bracelet. Kwa hiyo alipamba event yetu na vijana walijisikia vizuri. Kwa hiyo tunahamasisha pia wadau wengine kuweza kutuunga mkono au kushirikiana na sisi ili kuweza kuleta hamasa na kuweza kujenga hivi vipaji vya watoto. Watoto wana nia, wanatamani na wanapenda michezo. Na hata hapa ukiwepo kwenye mashindano unaona ile hamasa, unaona ile kujitoa kwa moyo. Kwa watoto kama hawa wanahitaji pia wapewe motisha, hasa wale ambao wanafanya vizuri ili waendelee kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo bado tunahitaji tupate wadhamini na sponsors au partners ambao wanaweza wakaona nao wanataka kuwa sehemu ya haya mafanikio mazuri ya vijana na story ambayo itakuja kutengenezwa baadaye. Kwa sababu sisi tunachokitaka tusirizike kufikia hapa tulipofikia. Tunatamani tuone hao washiriki ambao wameshiriki mashindano haya ya TAYAC, tunawaona Olympic, tunawaona kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola, tunawaona kwenye mashindano ya Afrika, na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba inawezekana, lakini haiwezekani kwa story, inawezekana kwa vitendo. Kwa hiyo wadau waje, watusupport, tunahitaji hata zawadi. Unaweza ukawa mdau ukasema jamani, mimi nitatoa tu zawadi kwa mshindi wa kwanza, wa pili, labda na watatu. Au mimi nitatoa jambo hili, nitatoa kitu hiki. Kwa kweli tunahitaji sana partners au sponsors ambao wanaona kitu katika maisha ya hawa vijana wetu. Changamoto hazikosekani katika jambo lolote lile, na changamoto ndio zinazokuja zinatufanya tunakuwa better, tunakuwa vizuri zaidi na tunakuwa tunapata ubunifu wa kuweza kufanya vizuri zaidi. Changamoto ya kwanza mimi naweza nikasema pia ni ushiriki. Yaani ushiriki, tunatamani shule nyingi zaidi au vilabu vingi zaidi viweze kuona, yani kutambua hii platform au hii fursa na wakaweza wakaichukua wakashiriki. Hiyo ndio naona bado pia ni changamoto, kwa sababu inabidi tuwafikie, tutumie pia nguvu kubwa kutembelea vilabu vingi, kutembelea mashule mengi ili waweze kufahamu kuhusiana na fursa hii ya mashindano. Lakini la pili, bado changamoto kwa wazazi au kwa walimu. Utakuta walimu wana watoto tu wazuri wenye vipaji, unamfuata mwalimu, unamwambia basi njoo leta hata watoto bure, mimi nakupa shule yako nafasi 5, niletee watoto 5, haleti. Sasa hapo unajiuliza shida ni nini? Ni mzazi? Je, ni mtoto au ni mwalimu? Kwa hapo changamoto pia bado tunayo. Kwa sababu mtu pia anaweza akasema labda mchezo ni gharama, lakini bado tumekukaribisha, njoo mlete mtoto ashiriki, lakini bado kuna shule ambazo zimeshindwa kuleta wanafunzi na tumewapa bure kabisa. Kwa hiyo pia ni changamoto na ambayo pia tunaendelea kupambana nayo kuhakikisha kwamba tunaelimisha umma, tunakwenda mashuleni na vitu kama hivyo. Changamoto nyingine, bado zawadi zetu tunatamani tutoe zawadi nzuri zaidi kwa vijana wetu, yani motisha nzuri zaidi. Na yote hiyo ni kwa sababu ya nguvu bado ya kifedha ni ndogo na taasisi bado ni changa, inaendelea kukua taratibu. Na tunaamini kwa ajili siku zinavyozidi kwenda basi tunaweza tukaja tukaboresha kwenye upande wa zawadi. Hiyo ni changamoto. Tumeweza tu kuwapa vitu kama medali, tumetoa vitendea kazi yani vya michezo, yani kama nguo, vyombo, tuseme chupa za maji na kadhalika. Lakini tunatamani pia ifike mahali mtu apate vitu vizuri zaidi ambavyo vitamletea kumbukumbu kwamba yeye alishiriki katika mashindano haya ya TAYAC. Na ili kufikia hapo ni wadau sasa waweze kutuunga mkono zaidi, kwa sababu hii taasisi tunajitoa, sio taasisi ambayo inajiendesha kibiashara. Tunajitoa. Kwa hiyo utakuta ni nguvu zetu sisi wenyewe na hizo za kushirikisha wadau mbalimbali. Lakini tukiweza kupata support pia kubwa kwa wadau ambao wanaweza kusema jamani, mimi mwaka huu nitafanya jambo fulani, mwingine mwaka huu nitafanya jambo fulani, basi.